Shirika la wambea duniani Shilawadu limenyapia nyapia ubuyu kuhusiana na ndugu zetu ambao wamewahi kufanya kazi kwa pamoja, producer na msanii. Sasa inasemekana kwamba baada ya producer kuondoka kwenye studio ya msanii kuna mafekeche hayaendi vizuri, inasemekana. Lakini eti ngoja nimvutie waya producer Luffa.
Hello.
Mzee baba,
Mzee baba inakuwaje?
poa poa. Luffa mwenyewe
Shwari inakuwaje Sudi?
fundi wa mabiti.
Niambie brother.
Wapi hiyo?
Niko studio. Hello.
Ah, studio hapo nani hapo kwa Wembamba Entertainment.
Wanene Sudi soe mbamba.
Unapiga dude gani hapo unalinyorosha?
Na niko na mwanangu busy hapa na tuna chill nini.
We ule wimbo mpya wa nani wa OMG na nani Quick Rocker.
Yeah.
Ule si ndio umetengeneza wewe?
Yeah, nyimbo nyingi sio hiyo tu, kuna nyimbo OMG ya mwanzo Uongo na Umbea nimetengeneza mwenyewe muda sana. Nyimbo ina miaka kama 3 hivi. Shaona.
Ah, mbona hajasema kama ni wewe?
Sasa tunajua hivyo Quick ana hiyo michakato ya kuleta kwamba anataka kuleta kwamba yani kisa mimi nimeondoka pale kwamba inaonekane kwamba mimi sijafanya hizo kazi kwa sababu na maproducer wake pale. Unajua Quick mimi namuheshimu, lakini inafika time kwamba tumeshindwa sasa kwenda sawa. Lakini kuna mambo fulani hayajakaa sawa, nataka kuchukulia poa tu kwa sababu mimi kazi yangu ndo nategemea muziki, pia napenda sana muziki. Unaona? So mtu akishindwa kuheshimu kazi yangu mimi pia siwezi kumheshimu kwa sababu mimi namheshimu kama brother, anisaidia, ana mchango mkubwa katika mambo yangu wa muziki mpaka nimefikia hapa, tumesaidiana, lakini sasa natakiwa heshimu talent yangu.
Sasa unasema kwamba akitoa zile ngoma yani atoi hata credit, ila mpunga ulishalipwa.
Hapana, silipo chochote kwa sababu hata taarifa yenyewe sipewi kwamba ngoma zinatoka. Kwa mfano ngoma imetoka, ngoma ya MG, sijapewa taarifa kwamba Luffa ngoma inafanya inatoka. Ushaona ngoma Mimi Mars na Quick Rocker nimetengeneza mimi, sijapewa taarifa kwamba Luffa ngoma inatoka. Ngoma ya MG imetoka juzi tu hapa, sijapewa taarifa. Afu nikampigia simu ananiambia siwezi kupa taarifa, kwani wewe ushaondoka hapa? Sasa utaniambiaje ushaondoka hapo hapo unayotumia kazi zangu? Kwa nini usinitaarifu? Kwa sababu hiyo ni kazi yangu. So huwa nashangaa kwa nini inakuwa hivyo.
Na we kabla hujaondoka ulikuwa usha mix kwani?
No, kuna baadhi ya ngoma, kwa mfano ngoma ambayo aliimba Mimi Mars na Quick Rocker pamoja na ngoma mpya ya OMG, ilikuwepo beat ashaifanyia watu wengine, siwezi kusema ni watu gani, lakini ni watu wakubwa. Ushaona, alifanya collab na msanii mkubwa sana wa Nigeria. Ushaona, siwezi kusema ni nani, lakini baada hapo nikaja kusikia beat imerudiwa, na beat ilirudiwa ni tofauti na nilikuwa nimeitengeneza mimi, lakini imerudiwa vile vile. Ni mtu kama kakopi na kapaste, kwa sababu zilikuwa zimebaki pale nyimbo, so beat. Project zangu zote nilichukua. Issue ndio iko hivyo.
Ah, yani wewe umekula sasa dili lako, yani sehemu nyingine umempa mtu biti, si ndio?
Yeah, afu wenyewe wamelichukua.
Di, sasa umeiua collab la watu.
Yeah, shazingua sasa, inakuwaje? Ndio mabro anazingua, yani bro anazingua action.
Ila vitendo kama hivi havijawahi kukutokea, hii ndo mara ya kwanza eh?
Yeah, ni mara ya kwanza, afu mimi namheshimu sana brother. Sema sijui kwa nini inakuwa hivyo kishamba. Tokea niondoke pale sasa, imekuwa project zangu wanatumia wanavyotaka wao, shana. Inabidi lazima unipe taarifa kwamba project yangu iko hivi. Wanazingua yani kiukweli.
Quick Rocker.
Niambie.
Poa, shwari.
Shwari mwanangu, niambie.
Poa, ndugu yako hapa bwana Soudy Brown.
Niambie mzee.
Poa, aisee, na malalamiko yako hapa povu zito sana.
Kutoka wapi?
Kutoka kwa Luffa, unamdhulumu haki yake.
Kigani?
Mabiti ambayo ameproduce unayarudia alafu haumpi credit.
Mimi
Hata hiyo watasema pia ametengeneza yeye.
umeona wasema cover watasema imeandikwaje?
Kuna ngoma Mimimazi ile hujampa credit.
Hizo malalamiko, mbona media hajanipigia simu wala kuniambia chochote? Anakuja kulalamikaje kwenye media wakati anajua mimi na ofisi na studio na nini? Why don't he come to my office?
Anasema aliwahi kukupigia kuna siku ukamwambia kwamba yeye ameshaondoka basi, yani ukamtolea povu.
Ni kweli ameondoka basi. Unajua kuna vitu vingine havitakiwi kuongelewa. Yaani sometimes mimi naongea kwamba nauliza kwa nini aliondoka, nasema aliondoka tu kiroho safi, sitaki kuchafua chochote wala nini. So Kuna vitu vingine tunaviacha tu kama vilivyo, ujue as in yeye bado kijana anatafuta maisha na nini, nikiongea vibaya inaweza kamharibia yeye au kazi nyingine in the future. So mwisho wa siku unakaa tu kimya, unaona tu maisha yaendelee, au usemi kitu chochote kwa media, lakini deep inside anajua alifanya nini, na deep inside anajua mimi nimecover mara ngapi mambo yake ya miyeyusho na vitu kama hivyo. So sipendi kuongea vitu, I mean, vitu vya ndani because Luffa amekaa kwangu 3 years, nimemlea, nimefanya vitu kibao. Kwa hiyo kuna vitu vingine ukianza kuvitaja kwenye media inakuwa ni miyeyusho, alafu mimi na focus kwenye vitu vingine sasa hivi. I got SMG, I got OMG, ndo focus yangu ipo huko, siangalii nyuma. Kama kuna kitu kinamkereketa kina nini, aje ofisini aongee na mimi. I'm still a brother. Kama amekwama, amefanya nini, msaada wa kitu chochote, I can do it, lakini sio kwanza kuongea shit wakati mimi shit kibao nimezitia chini ya carpet, sijaongea chochote. Yeah. Na kama kutoa credit, ngoma kibao, ngoma zote zilizofanyika ukisoma cover zake zote zimeandikwa who produced it, who and who and who and who. Na alivyokuwa Switch alikuwa afanye kazi yeye mwenyewe, like mimi anafanya beat, anafanya nini, mimi nachangia, mimi na rekodi, Cheese and Brain anakuja na mix nyimbo, lakini tunatoa credit kwamba aliyefanya hicho kitu ni mtu fulani, lakini sio kwamba alikuwa anafanya 100% everything. No, it's not true. You understand?
Anasema hujawahi kumwambia, kumpa taarifa kabla ya kurelease nyimbo kwamba bwana, wimbo fulani naachia bwana ambao ulitengeneza, kwa sababu mpaka imefikia anasema kwamba kuna beat moja ilikuwa ni kolabo ya kimataifa ambayo yeye alikuwa anaitegemea pia, ila ameshangaa we tena umeirudia huku ngoma imetoka, ina maana yeye kolabo yake kule ambayo alikuwa anaitegemea imeshakufa.
Nampa taarifa yeye kama nampa taarifa yeye. Collabo ni ya nani na nani?
Hajamtaja huyo msanii wa Nigeria ambaye alikuwa amefanya katika hii Watasema.
Basi hiyo I mean, labda umuulize ilikuwa ni collabo ya nani na nani, na hiyo beat wakati mara kwanza natengeneza ilikuwa ni beat ya nani na iko vipi. Unajua kuna vitu vingine hatutaki kuongea on media, ya. Vitu vingine vinaishia ofisini na maisha yanaendelea. Na mimi sio mtu wa kupula stunts za kimeyusho kama hivi. Kama maisha amempiga aseme atasaidiwa, ila sio kwanza complain mambo ya kijinga jinga tu. Because kama credit tunatoa, mimi siwezi nikafanya kazi sijampa mtu credit. Ukisoma cover zangu zote zimeandikwa watu wote waliofanya kazi, au sio? Kuanzia Stikizi, kuanzia Yankees, kuanzia mwenyewe Luffa na Cheese and Brain, wote I credit everybody.
Sasa mzee baba, credit bila wazfa mtonyo
Bila ndio nakwambiaje hayo mambo. Mimi na ofisi, aje ofisini kwangu alete afile complaints, aje ofisini kwangu, not on the media. Media won't pay him shit. I'm the one who's responsible for everything. Nobody can do it rather than me, yeah? So kama ana tatizo na mimi, anitafute mimi, asimtafute Soudy Brown, asimtafute mtu yeyote, because I'm the one who's responsible for everything that going on. I mean ndani ya Switch Company. Sio mtu mwingine yeyote.
atakupeleka mahakamani.
Mahakama gani?
Mahakama ya rufaa Kisutu pale.
Wewe mzee tulia wewe. Mchezo wa wenyewe.
Eh?
Tulia baadaye.
Hatushindi.
U-Heard.